Lakini mimi niseme jambo moja tu kwamba barabara ya kwenda Mbeya ndio ajenda ya wananchi hawa. Barabara ya kwenda Mbeya ndio ajenda ya wilaya yetu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa sababu mwezi wa 9 umetuahidi mkandarasi atajenga. Mungu akubariki sana mama, tunakupenda sana na Makete. Asante sana.
Kwa kweli hii barabara ni changamoto. Hivi saizi hapa mawingu yakishuka hapa tu tunaanza kwenda Njombe badala ya kwenda Mbeya. Tunaomba tafadhali, yaani uzio umenizuia hapa, ningepiga magoti, utusaidie barabara ya Mbeya, yaani ni tatizo.
Haya, nimekuelewa, nimekuelewa.
Ndugu zangu, mimi niliosimama mbele yenu ninaitwa Makame Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Rais, serikali yako inafahamu sana wananchi hawa wa Makete mahitaji yao makubwa wanatumia kutoka mkoa wa Mbeya. Na kwa kulifahamu hilo, Mheshimiwa Rais, ulinielekeza kwamba lazima tuishughulikie barabara hii ya kutoka Njombe Makete Kikondo Isonje yenye urefu wa kilomita 203.6. Mheshimiwa Rais, kama nilivyoripoti kwamba sasa mkandarasi tumeshampata kwa ajili ya kazi hiyo, na mkandarasi ataanza kujenga kipande cha kutoka Kitulo mpaka Inuho chenye urefu wa kilomita 36.3. Mheshimiwa Rais, tumechagua kipande hichi kwa sababu barabara hiyo kwenye sehemu ile ni mikorofi sana na ikinyesha mvua hakipitiki, na mkandarasi ataanza kazi hiyo mwezi Septemba, yaani mwezi unaokuja mwaka huu. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mheshimiwa Rais?
Tena ujenzi wa barabara hizi ni gharama kubwa, kwa hiyo mtupe muda, tutakwenda vipande vipande, mtupe muda mpaka tumalize. Lakini tukifika 2025 angalau kipande cha Kitulo na kipande kingine vitakuwa viko kwenye hali nzuri.